Ukisoma pale katika ile Lawi 16:9 utagundua kwamba ile damu ilikuwa inamunyunyizwa pembezoni mwa madhabahu mara saba. Nimesema hakuna kitu kimeandikwa katika Biblia kwa bahati mbaya, hakuna. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wazingatifu wakati tunasoma ili tusipoteze au tusidondoshe chochote ambacho kilikusudiwa. Kwa hiyo inasemekana na neno linasema kwamba ni maeneo saba hiyo damu ilikuwa inanyunyizwa kwa ajili ya utakaso wa mwanadamu. Sasa tujiulize swali, tukiwa ni watafiti, tukiwa ni watu tunaojifunza Biblia, kwa nini iwe maeneo saba wakati Yoshua anafanya huo upatanisho na makuhani kwa ajili ya wana wa Israeli? Kwa nini ni maeneo saba? Na tutakuta mbele Yesu alitokwa damu katika mwili wake maeneo saba. Nimesema kwa nini saba? Kwa nini saba? Msomaji, Mwanzo 2. Mwanzo 2:1 mpaka 2.
Anasema na siku ya saba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Amen.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Amen. Tunaona uumbaji ulifanyika katika siku sita. Ukamilifu wa ule uumbaji ulifanyika siku ya saba ambapo Mungu alipumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo la kinabii hapo katika hii namba saba, katika hii siku saba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona mwanzo katika uumbaji, Bwana alifanya kazi zote katika siku sita. Ukamilifu wa uumbaji haukuwa katika siku sita, ulikuwa katika siku ya saba ambapo Bwana Mungu alifanya mapumziko. Haleluya. Kwa hiyo namba saba inawakilisha mambo yafuatayo. Namba saba inawasilisha mambo yafuatayo. Moja, utimilifu na ukamilifu. Moja, utimilifu na ukamilifu. Swala la pili, kusamehewa na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehewa na uponyaji. Jambo la tatu ni utimilifu wa ahadi na viapo. Haleluya. Haleluya. Tunaona utimilifu na ukamilifu. Tumesoma katika Mwanzo 2 kwamba Bwana Mungu aliumba, alifanya kazi ya uumbaji katika siku sita, na siku ya saba ndiyo aliona kila kitu ni chema, kimekamilika, akafanya mapumziko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tutaenda kuona habari ya kusamehewa na uponyaji. Bwana asifiwe. Kuna miujiza saba ya uponyaji Yesu aliifanya katika siku ya saba. Bwana asifiwe. Miujiza saba ya uponyaji ambayo Yesu aliifanya siku ya saba. Alifanya miujiza hiyo siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mwanzo mpaka Ufunuo, ni miujiza saba tu ilifanyika siku ya Sabato. Nimekuambia namba saba ina jambo. Sitakusomea maandiko hayo, lakini nitakutajia kwa ufupi, kwa ufupi, kwa sababu kuna mahali tutaenda kuweka msingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muujiza wa kwanza, kuna ndugu alikuwa amepooza mkono, aliponywa siku ya saba, siku ya Sabato. Kuna aliyekuwa na pepo akatolewa pepo. Kuna aliyekuwa amepindwa, yule bibi alikuwa amepindwa mgongo kwa sababu pepo lilikaa katika mgongo wake, aliponywa siku ya saba, siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Aliyevimba mwili, Biblia inasema alikuwa na safura, ugonjwa fulani unaitwa safura, mwili unavimba, aliponywa siku ya saba, siku ya Sabato. Lakini na aliyekuwa hawezi pale birikani, muujiza wake ulimkuta siku ya saba, siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Aliyezaliwa kipofu, tumezoea kusema kuna dhambi inayosababisha magonjwa. Huyu alizaliwa Na Yesu alipoulizwa akasema, huyu yeye hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, ila ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakamilisha miujiza saba. Ime nakupa kama homework, katafuta ya maandiko, nimekutajia tu ni sehemu gani. Kwa hiyo kuna miujiza saba ya uponyaji ambayo Yesu aliifanya siku ya Sabato. Biblia haikuishia hapo. Kuna mimi saba. Yesu anajitambulisha, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Mwanzo mpaka Ufunuo ni mara saba Yesu alifanya hivyo. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza yeye alijitambulisha kuwa mkate wa uzima, kuwa mkate wa uzima. Hiyo ni namba moja. Pili, alijitambulisha kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, alijitambulisha kuwa yeye ni mlango wa wokovu. Lakini nne, alijitambulisha kuwa yeye ni mchungaji mwema. Tano, alijitambulisha kuwa yeye ni ufufuo na uzima. Alisema mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Bwana asifiwe. Tano, hiyo sita, alijitambulisha kuwa yeye ni njia, kweli na uzima. Ya saba, alijitambulisha kuwa yeye ni mzabibu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tunaona saba nyingine ambapo Yesu alikuwa anajitambulisha. Biblia au mafundisho yanasema kuna saba zaidi ya 700 kwenye Biblia, lakini si maana zote zilikuwa zinamaanisha jambo hili, lakini ziko zaidi ya 700. Lazima tuangalie kuna nini hapa katika hizi saba. Bwana asifiwe. Wanasema ufunuo, revelation, inaleta uponyaji. Kwa hiyo Yesu aliponya wakati mwingine, tunaweza kusema leo ni kama kwa njia za ufunuo. Wakati mwingine alichukua tope akaweka machoni, mtu akaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji sana Roho wa Mungu wakati tunasoma neno lake ili tuweze kupata ufunuo. Haleluya. Katika Biblia tunaweza kusoma, lakini ili mahali ukapate uponyaji, ukapate badiliko, ni pale panapozaliwa ufunuo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mfano mwingine wa tatu ni sala ya Bwana. Sala ya Baba yetu uliye mbinguni, tunasema hivyo. Sala ya Bwana imegawanyika katika mafungu saba. Nimesema ndiyo utimilifu. Hii namba imesimama katika utimilifu. Kwanza inasema jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe.